Kwamba bado dakika chache tu atue pale Yanga pale.
Kasaini Yanga toka mwezi wa 4.
Kumbe tayari eh?
Kitambo sana. Kasaini Yanga toka mwezi wa 4. Alipokea pesa mapema sana. Ya, ni mchezaji ambaye natamani nikupe za ndani lakini
Nipe za ndani. Unajua limewaumiza wana Simba wengi sana unajua.
of course ni muda sahihi wa Zimbwe kuondoka. Umeelewa? Kwa sababu mimi napendaga kusema kauli yangu moja. Simba kuna changamoto moja.
Changamoto yake kwa
Kwa mfano sehemu kwenye position kuna mchezaji ambaye ni mzuri, sio mbaya, mzuri, na amecheza kwenye klabu muda mrefu. Mara nyingi sana Simba huwa wanabweteka kutafuta mbadala wake. Mara nyingi sana. Na ndio maana hata Chama katikati hapa Simba walikuwa na nafasi ya kusajili viungo wazuri tu, namba 10 wazuri tu. Lakini walikuwa wanaacha waende kwa sababu gani? Wakiamini Chama yupo. Yaani wanasubiri mpaka aondoke ndo wanaleta Chama mwingine au kiungo mwingine namba 10. Na the same kwa Zimbwe. Sio kwamba Simba walikuwa wanashindwa kuexplore fullback mzuri kuliko Zimbwe. Hakuna, yani basi tu kwa nini tutumie gharama kubwa kwenye kumsajili Zimbwe wakati kwenye, yani maanisha kumsajili mtu mwingine kwenye nafasi hii wakati Zimbwe yupo? Sio, unanielewa point yangu? Kwa hiyo yani wanaona kutoa hela tena kwenye position ambayo kuna mtu wanaona, kwa hiyo wanaenda kuleta mchezaji ambaye yuko below Zimbwe Junior. Lakini akiondoka manake ndo nafasi ya kuleta mchezaji mkubwa mwingine zaidi ambaye atakaa naye, watakuwa na hiyo hiyo philosophy kwamba huyu huyu huyu, kila anayesajiliwa katika nafasi hiyo anakuwa chini yake chini yake, ili yule aendelee kwa ajili ya kutunza revenue, kwamba huyu ukileta, maana ukishaleta top kama yule, maana hata mshahara wake nini na nini inakuwa kubwa vile vile. Kwa hiyo anakuwa analeta below. Kwa hiyo kuondoka kwa Zimbwe automatically kunafungua milango kwa fullback mwingine mzuri kuweza kuingia kwenye ile nafasi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kiufundi naona hamna kilichofeli, na ndio maana kasajiliwa Khadim Diaw. Lakini Zimbwe angeendelea kubaki, Khadim Diaw usingesikia tetesi zake kwenda pale, sababu alikuwa pia anatakiwa na vilabu mbalimbali vya Algeria ikiwemo JS Kabylie pamoja na vilabu kutoka Libya vilikuwa vinamhitaji, lakini Simba wamefanyaje? Wamemsajili. Kwa hiyo ingekuwa Zimbwe bado yupo, sajili kama zile usingesikia zinakuja, mimi nakwambia. Kwa hiyo hata kwa upande wa Kapombe nilitamani ingependeza kwamba naye wangemwacha, ishatosha sasa. Watafute fullback mwingine kijana mwenye quality kubwa ya kucheza.
umri au kitu gani unajua?
Ishatosha tu. Of course ana uwezo wa kucheza, lakini ishatosha kwa sababu uwepo wake ningetamani aendelee kuwepo.
Muda wake.
Lakini shida ya Simba hawatoleta competitor wa yule, wataleta below yule ili aendelee kucheza. Kwa hiyo muda mwingine bora aende. Kwa hiyo hata kwa mfano imekuwa mingi hata kwa Chama, sio unanielewa? Yeah, yani ikatokea kiungo mshambuliaji mzuri kwenye ile nafasi, akataka pesa kubwa, malipo mazuri na nini kama ya Chama au chini kidogo ya Chama, wataona Chama si yupo bwana, kwani tutoe mahela yote hayo? Mwisho wa siku ndio hivyo, anakuwa kasha drop, wao bado hawajui, maskini ya Mungu anaendelea kubaki naye. Baadaye dakika za mwisho timu haipati matokeo misimu kadhaa, bana yetu mwacheni bana. Anachukuliwa na wapinzani, wapinzani nao wana expect kwamba ndo yule, kumbe sio, wanampa mkataba mwaka wao mmoja tu, wanaona tu mwenyewe hata kocha mtumii bana, tunamlipa mahela chungu mzima kwa aondoke. Unakuja kushtuka hilo ushamlipa takriban milioni 300 kwa mwaka. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo hata kwa Zimbwe ukiniuliza nitasema yes, ni muda mzuri wa yeye kuondoka, na wala Simba haitotetereka, na naamini itakuwa imara zaidi, kwa sababu hata hivyo pia mtu anayekuja ni mpya na atakuwa na nguvu kubwa, atakuwa na nafasi ya kutaka kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye hawajakosea kumsajili, na italeta upinzani kwenye kikosi.
Sasa tukija kuangalia sasa hii la mwisho mwisho ni kwamba hii issue ya wanasimba kusema kwamba wamewaingiza chaka wanayanga kwenye swala la Balla Conte na Kante imekajekaje? Kweli?
Of course hayo ni maoni ya watu. Mimi siko kwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia maoni ya wengine, lakini tu ni kwamba Simba wamesajili kitu ambacho kilikuwa kimepungua kwenye kikosi, kwa sababu Simba hawakuwa wanahitaji kiungo ambaye anastiki kwenye eneo moja, hata kama anafanya recovery, anakaba, anafanyaje, lakini Simba walikuwa wanataka kiungo ambaye ana uwezo pia wa kukokota mpira.
Sawa.
Mimi nimemsikiza, kuna interview moja Ahmed Ally alikuwa anahojiwa, alisema Fadlu alipendekeza kiungo ambaye ana uwezo wa kutembea na mpira akiwa nao mguuni, yani kwamba ball carrying midfield ambaye ana uwezo wa kuchukua mali hapa kusogea nayo Kitu ambacho msimu uliopita ulipungua kwa sababu Fabrice Ngoma na Kagoma walikuwa ni watu ambao wana stick kwenye eneo. Kwa hiyo kwenye kushambulia kuna kitu kinapungua, mipira inakuwa inashindwa kwenda mbele vizuri. Kwa hiyo inawalazimu wakina Jean Charles Ahoua washuke sasa, wakina Mutale washuke waje kupokea mipira chini wapande nayo, jambo ambalo inakuwa rahisi kudhibitika kwa sababu mpaka ufike juu ushapokonywa au ushapunguza ufanisi wako kwenye eneo lako la mwisho. Kwa hiyo Simba wakahitaji kiungo wa design hiyo ambao ndo wamepata kwa Alassane Kante ambaye ana uwezo wa kupokea mpira, umeelewa, kutoka kwenye eneo la ulinzi akakaa nao, akatani, akaescape ile pressure, akasogea nao. Sio, umeelewa? Na wote hao wametoka ligi ya Tunisia, lakini mmoja alikuwa analazimishwa kuuzwa, mmoja anauzwa kwa sababu klabu haina namna nyingine zaidi ya kumuuza, lakini kingine pia wamemuaga. Hivi unaelewa tofauti? Alassane Kante kabla ya kuondoka pale CA Bizertin ametengenezewa mechi maalum farewell ya kuweza kumuaga yeye pamoja na Abdou Said ambao wote ni wa Senegal.
Uliona ile?
Na kumwimbia, uwanja mzima unamuimbia au wanawaimbia hao nyota wawili.
Hiyo kwa
Na mpaka kwenye comment section ukisoma Waarabu wanalalamika kwamba sidhani kama watakuja kupata mchezaji kama huyu, kuonyesha kwamba ni bora.
hiyo inaonyesha ni bora zaidi.
Lakini vile vile kumbuka ameshawahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa klabu, jambo ambalo sijawahi kulisikia mimi kwa Balla Moussa Conte. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wote ni wachezaji wazuri, lakini Simba wamesajili kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kwenye kikosi.
Inawezekana kwamba Kante anaweza akawa bora kuliko Conte.
Kuwa bora na kutokuwa bora inategemeana na mahitaji ya timu. Timu yake Yanga inahitaji nini na Simba huko wanahitaji nini? Kwa kwambia Simba wanahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira. Kwa hiyo mchezaji kuwa bora ni kulingana na atakachoenda kukifanya kwenye kikosi chake. Je, kile alichosajiliwa nacho ataenda kukifanya? Akikifanya basi sawa, atakuwa bora. Lakini uki count katika walipotoka, naweza kusema yes wamefanya, kwa sababu wote walikuwa wanacheza kwenye timu zao, umeelewa? Lakini tofauti tu ni kwamba CS Sfaxien walikuwa na worst season. Umeelewa? Worst season leo, yani kwamba walikuwa na msimu mbovu, miongoni mwa misimu mibovu, wamemaliza wa mwisho kwenye kundi la shirikisho, wakati wameshawahi kuwa mpaka mabingwa wale, wamefungwa nje ndani na Simba, na Simba inakuwa timu ya kwanza barani hapa Tanzania maana yake kumfunga timu kutoka ukanda ule nje ndani. Haikuwahi kutokea.
Imetokea.
Imewahi kutokea Yanga alimfunga Mwarabu kwake akatamba sana. Sasa Simba amemfunga nje ndani yule. Inakuwa timu ya kwanza Tanzania kufanya hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo kwenye hilo swala sio mbaya, ni mchezaji mzuri. Labda mwingine ambao nilikwambia na huyo Jonathan Sowah ambaye tayari wameshamalizana naye Simba na Singida wamesha prove hilo, ni mchezaji mzuri na naamini kuna kitu ataenda kukiongeza kwenye kikosi kwa sababu ana uwezo mzuri wa kufunga. Naamini Simba wamemsajilia swala zima la kufunga. Au mambo ya nidhamu ambayo yanatembea tembea mitandaoni, hayo ni mambo ya sawa, lakini inategemea muda gani kwa wakati gani.
Sema nidhamu yake mbovu.
Kwa sababu nilikuwa nazungumza na mwenzio nikawa namwambia kinachompanikisha huyu Jonathan Sowah ni nini? Mfano labda anaona maamuzi ya muamuzi hayapo upande wake, si ndio? Yule alikuwa anacheza timu ndogo, Singida ni timu ndogo lakini ina wachezaji wazuri. Sio